Pamoja na uvumilivu wake, lakini mwanamke yule, na Biblia inasema kitaaluma, yani saikolojia inasema kati ya watu walio na uwezo wa kutunza wagonjwa ni wanawake. Wanawake mpo? Hiyo kisaikolojia kabisa, ni kisayansi kabisa kwamba wenye uwezo wa kutunza mgonjwa kwa muda mrefu ni wanawake. Sisi mitume tuna shughuli. Yaani huyu mama anaweza we baba ukaugua muda mrefu, mwaka mzima, ngoma ipo tu, ipo pamoja na itafua nguo zako nini na nini, vyote tu atafanya. Lakini mwanamke augue tu ndani ya mwezi mmoja, baba afue nguo za mama, huwa ni shughuli. Utaona sasa ndugu zake wameniachia tu peke yangu, yani nahangaika na mgonjwa mwezi tu huu. Haleluya, haleluya.